Na kuna hii aina ya wanaume hawajawahi kuexperience haya mambo ya kusimamisha asubuhi. Yaani yeye kwanza hajawahi kumpa mke wake cha asubuhi au mpenzi wake cha asubuhi zile saa 12, saa 11, saa 10. Kwa sababu hawezi kusimamisha alfajiri. Wewe ndo nakutaka. Yaani unajijua wewe hausimamishaji maumbile yako asubuhi. Majogoo ya watu wengine yakiwika, wa kwako wewe yamelala tu, anakuaga tu amelala. Sogea hapa nikupe tip. Kitu cha kwanza cha kufanya, acha kuangalia pornography, toto ya shetani. Acha kuangalia pornography. Acha kuangalia ma XX. Futa hizo application zote zinazokupa wewe access ya kuangalia pornography. Jikeep busy. Futa hayo magroup left na uyadelete. My dear, itabaki story kama hautofanya hivyo. Delete. Delete hayo magrupu. Okay? Kitu cha pili, lala mapema. Na unachelewa kulala kwa sababu unaangalia pornography mpaka usiku wa manane. Delete hayo, lala at least masaa 7 mpaka 8. Okay? Wewe kila siku unalala saa 11, saa 12 unaamka unaenda, unarudi saa 4 usiku, saa 5, saa 10 na lala mapema. Kitu cha tatu, jitahidi kufanya mazoezi. Kama hauna nguo hata za kuvaa tu t-shirt ukakimbia barabarani huko hata kilomita 2-3, vaa hata suti na moka, kimbia. Fanya mazoezi, piga hata push up 100 per day. Okay? Piga push up 100, wewe si mwanaume, piga push up hata 100 per day. Sawa sawa. Kitu cha punguza stress. Tunaelewa kwamba maisha huku maisha yanatukanda wote, hayakukandi peke yako. Punguza stress. Jipunguzie msongo wa mawazo, punguza, make your head rest. Oho, shauri yako. Punguza msongo wa mawazo.